Refresh.
And stepping on refresh leo ya Wasafi TV, tuko na Rachel Kizunguzungu. Recently Rachel, kuna kazi ambayo umeachia, kazi yako ngoma inaitwa Chocho, lakini by that time ulivyoachia hii ngoma, I remember ulikuwa haupo chini ya management yoyote, lakini vipi kwa sasa hivi? Tayari tumeshaanza kushughulikia upande wa management kwa sababu tunajua management ni muhimu sana kwa upande wa msanii kwenye masuala ya kumsupport kimuziki, promoting kazi zake and stuff like that. Sasa Rachel ameshapata management au ili swala la management limeishia vipi?
Sina management kama management, lakini sina, I mean, sina contact ya na watu, lakini niko na watu ambao nyuma yangu wananisaidia na kunisupport.
But one question that I would really like to hear kutoka kwako. Kipindi cha nyuma ulikuwa kimya sana kwenye masuala ya muziki, huachii kazi, hatusikii chochote kutoka kwako. Ila tu story nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea ni kuhusiana na Rachel kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Sasa now that we have you, sio mbaya kama tukapata ukweli juu ya swala hili.
Tukio muhimu sana la birthday ya dada yetu, rafiki yetu, ndugu yetu Aunty Ezekiel.
Unajua katika, yani nisingependa kuongelea sana kwenye hilo swali sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe nasikia kama nyinyi wenyewe mnavyosikia.
Tunawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani muda wote.
Mwisho wa siku mtu anaitumia, wewe unanionaje?
Kuanzia hivi sasa tutaanza rasmi kabisa
Ni mtumiaji au ni
Umedamshi.
shughuli yetu.
Okay, so mimi mwenyewe pia nasikia maneno kama hayo ambao watu wengine wanasikia.
Hivyo basi kaa tayari kwa wale waandishi wa habari wote, tafadhali tumewatengea eneo maalum
Mimi sija kufanya hivyo vitu na sitaki kuongelea sana kwenye hayo mambo kiukweli.
Kwa Rachel alikuwa hatumii madawa ya kulevya kama ambavyo watu wanafahamu.
kabisa. Weka laptop yako, weka vitu vyako, kaa mwenyewe pale, kwa sababu shughuli nzima itafanyika eneo lile pale.
Na sio kutumia tu, sijawahi, yani sijawahi, sio kutumia tu, hata kuona sijui, yani sielewi.
Ila sasa Rachel, Lina mwenzako tunaona kwenye comments zake makopakopa yako mengi kutoka kwa bwana shemeji. Vipi sasa kwa upande wako, mbona hatuoni kwenye masuala ya mahusiano? Sio mtu wa kuweka sana mahusiano yako wazi, sijui kumpost Instagram shemeji yetu wa taifa tumjue. Why is that? Au ndo unaogopa kuibiwa? Nyaku nyaku.
Mimi nafikiri ukiwa na mtu ambaye unampenda, ukiwa na mtu ambaye unampenda kabisa kutoka moyoni, sio lazima muweke WhatsApp. Sababu kuweka WhatsApp haimaanishi kwamba ndo unampenda sana. Haimaanishi kwamba eti ndo kwamba nini ndo huwezi kumuacha, yani au hawezi kukuchiti, umeshanifahamu? Mimi sipendi kuweka mwanaume wangu kwenye social media kwa sababu naamini katika mapenzi ni kwenye moyo tu. Moyo unapopenda ndo basi mimi pia nakubariki hapo, sio kwenye WhatsApp.
Hauna ogopa watamuiba?
Kuiba hawawezi. Kuiba hawawezi, lakini waga sipendi tu zile mambo ya hapa na pale, mimi sipendi.
Refresh.